Kwamba siku alifunga goli alivyohojiwa akasema mimi naujua ubora wangu, naujua uwezo wangu. Ni swala la muda mimi kuprove kile ambacho niko nacho. Lakini sisi kama Watanzania au kwenye ligi ya Tanzania hakupewa muda wa kutosha kiasi ambacho pengine ungemtosha yeye kuonyesha kile ambacho yuko nacho. Kumbuka kwanza ametoka bara la tofauti, mara yake kwanza kuja Afrika, mazingira ya Tanzania mara ya kwanza na vitu vingine, bila kujali ukomavu wake ulikuwa kiasi gani. Kwa hiyo kwa Saido ilikuwa iko wazi, alikuwa anajua kinachofuata kwa sababu ameshatumikia Simba zaidi ya msimu mmoja. Changamoto za ligi kuu ashazijua, changamoto za yeye kama mchezaji ashaelewa. Kwa hiyo ilikuwa ni wazi kwamba anaondoka.
Inasemekana kwa Mangush Coastal Union ambao wako nafasi ya 4 wanaweza wakaitumia turufu hiyo kuchota uzoefu wa Saido Ntibazonkiza. Ukitizama Coastal Union wanakwenda shirikisho msimu huu unaanza wa kimataifa, unaona Saido ni chaguo sahihi endapo tu akisaini.
Chaguo sahihi sana, kwa sababu moja ya kitu ambacho unatakiwa kuwa nacho kwenye michuano ya Afrika ni kuwa wachezaji ambao wana uzoefu wa kutosha. Achana tu kuwa na uwezo, yani uzoefu wa kutosha upo. Angalia safu ya ushambuliaji ya Coastal Union msimu uliopita imefunga magoli machache, lakini ikamaliza nafasi ya 4 kwa sababu ilikuwa na safu nzuri pia ya ulinzi. Lakini safu yake yote nzima ile ya ushambuliaji, na unasema huyu anampita kwa CV ama kwa ukomavu, kwa uzoefu Saido kwa michuano ya Afrika. Okay, utasema labda Ibrahim Ajibu. Ajibu lini? Yes, Ajibu amepita Yanga, amepita Simba, amepita Azam FC. Akiwa Simba ndo Simba alikwenda michuano ya kimataifa, si ndio hivyo? Lakini je, Ajibu alikuwa kwenye kiwango hicho pia? Kikoti alikwenda Namungo kwenye hiyo michuano, lakini Namungo alifika wapi? Waliingia tu ya makundi kwenye kipindi kipi? Kipindi cha corona tunazungumzia. Kwa hiyo unapozungumzia ukomavu ama exposure ya mchezaji unakwenda kugusa vitu vingi sana kuhusiana na mashindano husika. Kwa hiyo Saido ni miongoni mwa wachezaji ambao atawaongoza kiwanjani kama mchezaji kiongozi, lakini pia atawaongoza hata nje ya uwanja pale ambapo watatoka nje mpaka Tanzania kupata experience mpya kwenye hiyo michuano.
John Raphael Bocco legend anatajwa kama ndo mshambuliaji bora zaidi toka nchi imeumbwa kwenye ligi kuu Tanzania bara, akiwa na magoli takriban 140 na ushe, lakini pia ndio mchezaji ambaye ametumika kwenye kipindi cha mafanikio cha klabu ya Simba hapa karibuni chini ya Mo. Amepewa thanks. Ni kama ilikuwa tu uthibitisho tu, yaani leo tumepewa receipt, lakini Bocco kama aliachwa msimu uliopita tu mapema tu akawa na timu za vijana. Kwanza kwako John Bocco ni mshambuliaji wa aina gani ambaye umepata kumuona?
Kwanza ambacho msimu huu, sababu msimu huu amecheza mechi baadhi za ligi kuu na kama nakumbuka vizuri amefunga almost magoli mawili, kitu kama hicho. Kwa hiyo ilikuwa ni msimu huu ambao haukuwa na wakati mzuri, na miongoni mwa mechi ambazo amecheza ilikuwa ni mechi baada ya ile 5-1, mechi iliyofuata ilikuwa ni dhidi ya Namungo uwanja wa Uhuru pale. Ile siku washambuliaji wetu wa Simba waliingia uwanjani, wachezaji Chilunda alicheza kabla kuagana naye kwenda KMC. Kwa hiyo ukimzungumzia Raphael Bocco unazungumzia mchezaji ambaye alikuwa amekamilika. Kuna muda ukimweka acheze kutokea pembeni alikuwa analipa. Ndio kipindi ambacho Simba ina Bocco, ina Meddie Kagere, ilikuwa na Chris, lakini nadhani nakumbuka amecheza pia akiwa na Okwi. Ni mchezaji ambaye unasema alikuwa anaweza kunyumbulika kulingana na mahitaji ya mwalimu katika eneo la mbele. Kufunga hakuna mshambuliaji yote ambaye wanao nasema alikuwa anamzidi kwenye hicho kipengele cha kufunga kwa sababu namba zake zilikuwa zinajielezea. Isivyo bahati nadhani ilikuwa mfungaji bora imekuwa akiwa na Simba zaidi pengine kuliko akiwa na Azam FC kutokana na idadi ya mazingira au magoli ambayo alikuwa anafunga. Lakini unasema mchezaji mzawa kufunga zaidi ya magoli 10 kwa kila msimu ni moja ya kitu ambacho cha kujivunia sana kwake yeye, kwa sababu tukianza kwa sababu kutoka 2014 mpaka leo wachezaji wazawa waliofunga magoli 10, 10 na kuendelea, na yaani msimu kafunga 10, msimu ujao kafunga 10, wako wapi wachezaji? Huwezi kupata. Lakini Bocco unampata kwenye hiyo trend kwamba atafunga magoli 12, 13, 15 mpaka anakuja kustaafu. Kwenye swala la kustaafu mimi nadhani tumemstaafisha John Raphael Bocco. Inawezekana ikawa ni ngumu kunielewa kusema tumemstaafisha kwa sababu ilikuwa ni kama vile atastaafu lini? Atastaafu, yani ilikuwa hivyo kwenye huo mtazamo. Ni kwa sababu tu ya kukosa ile rhythm ama ule mwendelezo. Tunasema unajua John Raphael Bocco alikuwa ni quality player, yani mchezaji wa daraja la juu. Kilichokuwa kimepotea ni form kutokana na majeraha ambayo alikuwa anayapata. Nadhani sisi pia tuna changamoto ya namna gani ambavyo tunawatibu wachezaji wetu na hayo mazingira mengine kama ili aweze kurecover kurejea katika mazingira yale yale. Leo hii tunamuona Ronaldo kama ana tamaa, lakini sio tamaa. Kiuhalisia anastahili kuendelea kucheza. Kwa nini kama Ronaldo anacheza nani Bocco asicheze? Ni kwa sababu tu yupo Tanzania, ni kwa sababu tu tumemlazimisha aonekane kuwa amechoka, ni kwa sababu tu majeraha ambayo alikuwa yanamzonga. Lakini majeraha alikuwa anayapata yalikuwa yamemfanya kweli aseme mimi kucheza mpira basi.
Au mazingira yamemlazimisha kuonekana kwa bwana wewe ni umechoka gari la mkaa pumzika. Kwa kwangu mimi nadhani ni kama vile tumemlazimisha. Inawezekana pia kulingana na nafasi ambayo anacheza inaonekana kuwa ni ngumu, lakini ni tumemlazimisha.
Kwa maana kwamba Bocco alikuwa anaweza kuondoka Simba na kuna timu za daraja la katikati angeweza kwenda kupeleka uzoefu wake, au una maana yako ni ipi?
No, yani maana yangu ni kwamba pengine msimu huu kama angepata nafasi ya kucheza, ujue kilichotokea ni kwamba baada ya kuona kama vile mambo yanakuwa magumu na hiyo kustaafu kwa lazima imetokea, akaamua kwenda kwenye timu za vijana. Ila hali huko eneo la kushambulia la Simba ilikuwa linahitaji mtu wa aina yake. Kwa mfano, una Paa Omar Jobe, una John Raphael Bocco, chagua.
Mimi
Yaani Bocco huyu huyu alivyo, una Paa Omar Jobe.
watachagua kwenye comment hapo.
Kwa hiyo mwisho wa picha Bocco alikuwa pengine alikuwa yupo kwenye nafasi nzuri ya kumaliza hata msimu na angemaliza na magoli pengine zaidi ya hao mawili si matatu alikuwa nayo.
Kwa kuwa unaamini kwamba Bocco alikuwa bora zaidi ya Jobe, si ndio maana yako?
Ndio uhalisia ulivyo, wewe umeonaje?
Wewe ndio mchambuzi, mimi nakusikiliza.
Ah, okay, sawa. Kwa mtazamo wangu mimi ilikuwa ni hivyo.
Kuna kitu sasa kinazungumzwa hapa kimekuwa kama ajenda ya taifa sasa. Kwenye hii miaka miwili mitatu tumekuwa na washambuliaji wazao wanaoingia na kutoka. Tunakumbuka wakati Waziri Junior anapanda na Mbao alikuwa top scorer kule alipotokea, si ndio? Tukamwona Bajuji Mpole akashindana na Mayele mpaka mwisho, si ndio? Na sasa tunaye Clement Mzize akionekana umri na nafasi kwa timu anacheza ni kubwa, inatupa picha labda kuna future. Ukimtizama Clement Mzize unaona ni striker ambayo kama taifa tutamtegemea kwa upande wa wazao kwenye miaka 10 inayokuja, na anaweza kuvaa viatu vya John Bocco.
Kwanza kusema atavaa viatu vya John Raphael Bocco ni kumtwika mzigo mzito sana. Lakini kumuona kama sehemu ya tegemezi kwa taifa, hiyo ni ndoto ya kila Mtanzania, ikiwemo na mimi, ikiwemo na wewe, ikiwemo pia na waliokopo nyuma ya kamera. Kwa hiyo nadhani ni swala kumtengenezea mazingira mazuri zaidi ya Clement Mzize kuonekana kwamba ama awe katika nafasi ya kwamba yes, tunakutegemea. Mfano, sisi kwenye mpira wetu tuna changamoto ya makuzi, yani misingi ya kucheza mpira. Yaani leo hii ukiniambia Yanga walimpata pata vipi Clement Mzize, walimpata akiwa yuko vile vile. Changamoto tu ilikuwa ni umri wake pengine ni mdogo zaidi pengine kuliko tunavyomuona. Labda akakaa msimu mmoja si misimu miwili ndio tunamuona amepandishwa ligi kuu, ndio tunamuona akiwa kwenye hayo mazingira. Lakini alikuwa kuwa vipi Clement Mzize? Tuanze kuulizana hapa kuchimbua chimbuko lake. Na hao mastrika wengine wote walikuwa kuwa vipi? Ni wachache sana wanapata historia zao ambazo zilikuwa nzuri kwamba alikuwa kisui Morogidis, alikuwa sio Azam FC ya watoto na baadhi ya timu zingine. Lakini walio wengi changamoto ni makuzi. Kwa hiyo kama hajapata misingi sahihi, kuna vitu lazima atakuwa anavikosa kwenye career yake. Kwa mfano wenzetu Ulaya, tule mfano mzuri tu. Kylian Mbappe. Tunazungumza kijana mwenye miaka 25. Ni nahodha wa kikosi cha Ufaransa. Huyo amekomaa, ameshiba kwenye kila eneo. Kuanzia kujitambua yeye mwenyewe, kufahamu majukumu yake, lakini pia hadi kuhandle pressure ambayo inapatikana nje ya uwanja. Njoo kwa Clement Mzize. Ni zile raundi kadhaa zilizopita za ligi kuu za msimu uliomalizika, alikuwa anakosa nafasi za, yani anakosa nafasi za yeye kwenda kufunga. Kelele zikaanza jukwaani, anatukera, anafanya hivi, anafanya vile. Haikuwa inajenga, ilikuwa inabomoa, kwa sababu mwisho wa picha naye kocha anasema nasikia kelele zao, nasikia malalamiko yao. Sasa nitafanya nini? Sijui umeelewa mazingira. Kwa hiyo ni swala la kutengeneza mazingira kumfanya kuwa okay, sawa. Sasa tunakubebesha hii mizigo ya kuwa sehemu ya washambuliaji kwenye timu ya taifa na tuone akiwa katika mazingira mazuri zaidi.
Mwisho kabisa, naomba 11 wako kwenye msimu uliopita. Kikosi bora cha ulichokiona kwenye msimu uliopita, sababu ni mchambuzi, mambo unayaona mara kwa mara na unaweza kutoa wachezaji 11 ambao unafikiri walikuwa bora kwa upande wako kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Imekuja ghafla lakini sijui ni wazawa ama
Wewe fanya mseto wazao, wewe tu mimi sikuzuii.
sasa nikifanya mseto naweza ukaniua, lakini sawa.
Hapana, tuko
Mlinda mlango ni Ley Matampi kwa mujibu wa vigezo vinavyotokana pia na bodi ya ligi kwa maana ya clean sheet, ana clean sheet 10 na ngapi, 13 sio 10 na ngapi hapo anazo 15 Alafu Djigui Diarra ana clean sheet 14.
15.
Kwa hiyo Ley Matampi atasimama hapo, lakini upande wa kulia anacheza Yao Kouassi kwa upande wa Yanga, na upande wa kushoto anacheza Mohamed Hussein kwa upande wa anatokea Simba. Pale mabeki wa kati ndipo changamoto inapoanzia, kwa sababu unatamani kuweka kila mtu. Nitamweka Lameck Lawi wa Coastal Union, nitamweka pia Ibrahim Abdullah kwa upande wa Yanga. Najua unatamani, kuna kitu unatamani kukisikia.
Usinigombanishe bwana.
Aha.
Namba 6.
Hapo katikati hapo hakuna cha namba 6. Hapo ni kiungo wote waliofanya vizuri naingia humo ndani.
Okay.
Akiwemo kwa sababu nikisema nipange kwenye kila nafasi natamani kuwepo. Kuna mabeki ambao walitakiwa kuwepo hapo pia hawajapata nafasi, kina Benjamin Tanimu wale walitakiwa kuwepo. Pia magoli 10 kwa kila msimu ni moja ya kitu ambacho cha kujivunia sana kwake yeye, kwa sababu tukianza kwa sababu kutoka 2014 mpaka leo wachezaji wazao waliofunga magoli 10, 10 na kuendelea. Na yaani msimu kafunga 10, msimu ujao kafunga 10, wako wapi wachezaji?
Hakuna.
Huwezi kupata. Lakini Bocco unampata kwenye hiyo trend kwamba atafunga magoli 12, 13, 15 mpaka anakuja kustaafu. Kwenye swala la kustaafu mimi nadhani tumemstaafisha John Raphael Bocco. Inawezekana ikawa ni ngumu kunielewa kusema tumemstaafisha kwa sababu ilikuwa ni kama vile atastaafu lini? Atastaafu, yani ilikuwa hivyo kwenye huo mtazamo. Ni kwa sababu tu ya kukosa ile rhythm ama ule mwendelezo. Tunasema unajua John Raphael Bocco alikuwa ni quality player, yani mchezaji wa daraja la juu. Kilichokuwa kimepotea ni form kutokana na majeraha ambayo alikuwa anayapata. Nadhani sisi pia tuna changamoto ya namna gani ambavyo tunawatibu pengine wachezaji wetu na hayo mazingira mengine kama ili aweze kurecover kurejea katika mazingira yale yale. Leo hii tunamuona Ronaldo kama ana tamaa, lakini sio tamaa. Kiuhalisia anastahili kuendelea kucheza. Kwa nini kama Ronaldo anacheza nani Bocco asicheze? Ni kwa sababu tu yupo Tanzania. Ni kwa sababu tu tumemlazimisha aonekane kuwa amechoka. Ni kwa sababu tu majeraha ambayo alikuwa yanamzonga, lakini majeraha alikuwa anayapata yalikuwa yamemfanya kweli aseme mimi kucheza mpira basi, au mazingira yamemlazimisha kuonekana kwa bwana wewe ni umechoka, gari la mkaa, pumzika. Kwa kwangu mimi nadhani ni kama vile tumemlazimisha. Inawezekana pia kulingana na nafasi ambayo anacheza inaonekana kuwa ni ngumu, lakini ni tumemlazimisha.
Kwa maana kwamba Bocco alikuwa anaweza kuondoka Simba na kuna timu za daraja la katikati angeweza kwenda kupeleka uzoefu wake, au una maana yako ni ipi?
No, yani maana yangu ni kwamba pengine msimu huu kama angepata nafasi ya kucheza, ujue kilichotokea ni kwamba baada ya kuona kama vile mambo yanakuwa magumu na hiyo kustaafu kwa lazima imetokea, akaamua kwenda kwenye timu za vijana. Ilhali huko eneo la kushambulia la Simba ilikuwa linahitaji mtu wa aina yake. Kwa mfano, una Paa Omar Jobe, una John Raphael Bocco, chagua.
Mimi
Yaani Bocco huyu huyu alivyo, una Paa Omar Jobe.
watachagua kwenye comment hapo.
Kwa hiyo mwisho wa picha Bocco alikuwa pengine alikuwa yupo kwenye nafasi nzuri ya kumaliza hata msimu na angemaliza na magoli pengine zaidi ya hao mawili si matatu alikuwa nayo.
Kwa kuwa unaamini kwamba Bocco alikuwa bora zaidi ya Jobe, si ndio maana yako?
Ndio uhalisia ulivyo, wewe umeonaje?
Wewe ndio mchambuzi, mimi nakusikiliza.
Ah, okay, sawa. Kwa mtazamo wangu mimi ilikuwa ni hivyo.
Kuna kitu sasa kinazungumzwa hapa kimekuwa kama ajenda ya taifa sasa. Kwenye hii miaka miwili mitatu tumekuwa na washambuliaji wazao wanaoingia na kutoka. Tunakumbuka wakati Waziri Junior anapanda na Mbao alikuwa top scorer kule alipotokea, si ndio? Tukamwona Bajuji Mpole akashindana na Mayele mpaka mwisho, si ndio? Na sasa tunaye Clement Mzize akionekana umri na nafasi kwa anatibu anacheza ni kubwa, inatupa picha labda kuna future. Ukimtizama Clement Mzize unaona ni striker ambayo kama taifa tutamtegemea kwa upande wa zao kwenye miaka 10 inayokuja, na anaweza kuvaa viatu vya John Bocco.
Kwanza kusema atavaa viatu vya John Raphael Bocco ni kumtwika mzigo mzito sana. Lakini kumuona kama sehemu ya tegemezi kwa taifa, hiyo ni ndoto ya kila Mtanzania, ikiwemo na mimi, ikiwemo na wewe, ikiwemo pia na waliokopo nyuma ya kamera. Kwa hiyo nadhani ni swala kumtengenezea mazingira mazuri zaidi ya Clement Mzize kuonekana kwamba ama awe katika nafasi ya kwamba yes, tunakutegemea. Mfano, sisi kwenye mpira wetu tuna changamoto ya makuzi, yani misingi ya kucheza mpira. Yaani leo hii ukiniambia Yanga walimpata pata vipi Clement Mzize, walimpata akiwa yuko vile vile. Changamoto tu ilikuwa ni umri wake pengine ni mdogo zaidi pengine kuliko tunavyomuona. Labda akakaa msimu mmoja si misimu miwili ndio tunamuona amepandishwa ligi kuu, ndio tunamuona akiwa yuko kwenye hayo mazingira. Lakini alikuwa kuwa vipi Clement Mzize? Tuanze kuulizana hapa kuchimbua chimbuko lake. Na hao mastrika wengine wote walikuwa kuwa vipi? Ni wachache sana wanapata historia zao ambazo zilikuwa nzuri kwamba alikuwa kisui Morogidis, alikuwa sio Azam FC ya watoto na baadhi ya timu zingine. Lakini walio wengi changamoto ni makuzi. Kwa hiyo kama hajapata misingi sahihi, kuna vitu lazima atakuwa anavikosa kwenye career yake. Kwa mfano wenzetu Ulaya, tuone mfano mzuri tu. Kylian Mbappe. Tunazungumza kijana mwenye miaka 25. Ni nahodha wa kikosi cha Ufaransa. Huyo amekomaa, ameshiba kwenye kila eneo. Kuanzia kujitambua yeye mwenyewe, kufahamu majukumu yake, lakini pia hadi kuhandle pressure ambayo inapatikana nje ya uwanja. Njoo kwa Clement Mzize. Ni raundi kadhaa zilizopita za ligi kuu za msimu uliomalizika, alikuwa anakosa nafasi za, yani anakosa nafasi za yeye kwenda kufunga. Kelele zikaanza jukwaani, anatukera, anafanya hivi, anafanya vile.
Haikuwa inajenga, ilikuwa inabomoa, kwa sababu mwisho wa picha naye kocha anasema nasikia kelele zao, nasikia malalamiko yao. Sasa nitafanya nini? Sijui umeelewa mazingira. Kwa hiyo ni swala la kutengeneza mazingira kumfanya kuwa okay, sawa. Sasa tunakubebesha hii mizigo ya kuwa sehemu ya washambuliaji kwenye timu ya taifa na tuone akiwa katika mazingira mazuri zaidi.
Mwisho kabisa, naomba 11 wako kwenye msimu uliopita. Kikosi bora cha ulichokiona kwenye msimu uliopita, sababu ni mchambuzi, mambo unayaona mara kwa mara na unaweza kutoa wachezaji 11 ambao unafikiri walikuwa bora kwa upande wako kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Imekuja ghafla lakini sijui ni wazawa ama
Wewe fanya mseto wazao wewe tu, mimi sikuzuii.
sasa nikifanya mseto naweza ukaniua, lakini sawa.
Hapana, tuko
Mlinda mlango ni Ley Matampi kwa mujibu wa vigezo vinavyotokana pia na bodi ya ligi kwa maana ya clean sheet, ana clean sheet 10 na ngapi, 13 sio 10 na ngapi hapo anazo 15 eh?
15.
Alafu Djigui Diarra ana clean sheet 14. Kwa hiyo Ley Matampi atasimama hapo, lakini upande wa kulia anacheza Yao Kouassi kwa upande wa Yanga, na upande wa kushoto anacheza Mohamed Hussein kwa upande wa anatokea Simba. Pale mabeki wa kati ndipo changamoto inapoanzia, kwa sababu unatamani kuweka kila mtu. Nitamweka Lameck Lawi wa Coastal Union, nitamweka pia Ibrahim Abdullah kwa upande wa Yanga. Najua unatamani, kuna kitu unatamani kukisikia.
Usinigombanishe bwana.
Aha.
Namba 6.
Hapo katikati hapo hakuna cha namba 6. Hapo ni kiungo wote waliofanya vizuri naingia humo ndani.
Okay.
Akiwemo kwa sababu nikisema nipange kwenye kila nafasi natamani kuwepo. Kuna mabeki ambao walitakiwa kuwepo hapo pia hawajapata nafasi, kina Benjamin Tanimu wale walitakiwa kuwepo hapo, sio kina Mulumba, kina Dickson Job walitakiwa kuwepo hapo, lakini simesema 11 kwa kwangu mimi, kwa kile ambacho nimekiona.
Kara kabisa.
Hao hapo kwenye eneo la ulinzi wamefit vizuri, lakini eneo la kiungo atacheza Khalid Aucho ataingia hapo, lakini ataingia pia Max Nzengeli ataingia hapo, ataingia hapo pia kwa namna fulani. Nani mwingine namwacha hapo ambaye amecheza vizuri sana eneo la midfield kwa upande wa timu ndani pale Azam FC, Faisal Salum anacheza hapo, atacheza hapo Stephane Aziz anacheza hapo, nani mwingine nimemsahau?
Ushataja viungo wanne hapo.
Unaona ingia hapo kwani hata sawa Aziz Ki atacheza hapo pia.
Khalid Aucho, Max Nzengeli, umemtaja Faisal na Aziz Ki.
Yule wa Azam FC kijana hivi anakimbia kimbia sana, Kipre Lamin anaingia hapo.
Kipre. Hii timu ina mshambuliaji eh? Sababu 11 hapa.
Kwani top scorer wa msimu ni nani? Wameshatimia?
Unavyotaja hapo tayari unataja bakisha mtu mmoja.
Ah, wameshatimia. Kama wametimia imetosha.
Abakisha mtu mmoja na bado mmoja. Hapa tupe mshambuliaji wa asili.
Sasa hapo
Sio mfungaji bora.
okay, yes, mshambuliaji anaingia hapo eh. Haya, waziri magoli 14, sio?
Kwa hiyo Waziri Junior anafunga pale na magoli.
Waziri Junior Shentemba magoli 12.
Au sio?
Anafunga dimba.
Bwana, shukrani sana kwa mazungumzo haya.
Kocha sijamtaja.
Kocha sawa, nipe kocha. Mtihani huo.
Bruno Ferri ama Dabo anaitwa yule wa Azam FC.
Ndo anaingia.
Anaingia.
Sio Gamondi.
Nidhamu kaka.
Sio Gamondi.
Ni hivi Azam wanatumia Bruno Ferri, wanamtumia Dabo.
Dabo. Asante.